Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo insha Allahu taala nataka kuwaelezea ama kuwakumbusha, maanake nikisema nawafundisha pengine nitakuwa nimekosea labda, lakini wako watu ambao pengine nitakuwa nawafundisha kweli. Sasa nataka niwakumbushe ile dua ya safari, dua ambayo ukiisoma ukiwa upo kwenye safari yoyote ile inakuletea manufaa mazuri na inakuletea matokeo mazuri sana ya safari yako. Dua hii imefundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wakapokea masahaba wakaileta katika zama zetu. Leo sisi tunaijua na kuifahamu dua hii. Dua hii kazi yake kubwa ni kupunguza mambo fulani fulani katika safari. Lakini kabla sijakuletea dua hii, wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata elimu kama hizi na matukio mengi ambayo sisi huwa tunayarusha katika channel yetu hii. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na kuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, karibu sana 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 sana, na kuahidi hutojutia. Hapa kuna mambo mengi. Niwaambie tu kwamba visa na matukio kama hivi viko zaidi ya 100 na kwa hivyo inshallah utajifunza hapa na vitu mambo mengi yatakwenda sawa sawa. Niwaalike katika kituo chetu cha dua cha ABALQAASIM Dua Center kwa namba za simu unazoziona hapo chini. Kituo hichi kinapatikana Mbagala Kipati. Mbagala Kipati ndipo kinapatikana kituo hiki. Kwa hivyo niwaalike inshallah muweze kuhudhuria kwa kila atakayepata wasa inshallah. Kwa mawasiliano piga 0713205010, 0759205010, 0711781328. Wakati huo huo, wale ambao bado hawajapata dawa zao, miti saba mujarrab, Anabati Munawwara na Khaizarani, dawa hizi zinapatikana kwa namba ya simu 0713205010, au fika kituoni kwetu pale Mbagala au fika Kigamboni Dar es Salaam, pale utapata dawa hizi inshallah taala. Sasa na tuingie katika kuitazama hiyo dua ambayo ukiisoma inakutengenezea vitu kwenye safari. Lakini nataka niwape pia indhar, niwape kwamba utangulizi kwamba hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adduau mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada, lakini adduau silahul mu'min, silaha kubwa ya muumini ni dua. Asa la yughni qadarin ala hadhar au la yughni hadharin ala qadari au kama qala. Katika hadithi Mtume anasema kwamba haiwezi kuondoka kudra kwa sababu ya tahadhari. Yani dua hii utakapoisoma inaweza kukupunguzia masafa ya safari, ukaiona safari badala ya kuwa ndefu ukaiona kwa kama ni fupi. Dua hii utakapoisoma itakupunguzia mambo yenye kukerakera kwenye safari, maudhi maudhi, kama Mtume anavyosema asafaru qit'atu min aladhabi, safari ni kipande cha adhabu. Yani mtu ukitaka kupata adhabu usafiri. Kuna maudhi mengi sana kwenye safari yanatokea, maudhi mengi mengi mengi, mnayajua watu mnaosafiri, lakini sasa yale yatapungua kwa sababu ya dua kama hii. Lakini pia kama palipangwa itokee ajali, yani Mwenyezi Mungu amepanga kwamba ndege idondoke au meli izame au basi ipinduke au igongane au itakavyokuwa, kama kuna kadari zimepangwa, maana yake ni kwamba zile kadari hazitoacha kutekelezeka, kwa sababu Mungu akipanga mpango wake lazima uwe tu, haitoacha kutekelezeka, lakini badala yake inaweza katekelezeka katika hali iliyokuwa sio ile iliyokuwa inatakiwa kutokea. Yani kwa mfano kama imetokezea ajali, watu wamevunjika, watu wamekufa, basi wewe kama ilikuwa sio wakufa, basi utaathirika tu sehemu fulani kidogo na hutopata tabu sana. Hata wanachuoni wengine wakasema hata mtu aliyesomewa hakika, ile hakika ukimsomea mtoto wako inamlinda sana viungo vyake, anakuwa havunjiki viungo katika dunia hii. Hata akipata ajali namna gani hawezi kuvunjika viungo. Sasa hizi dua ni muhimu sana, ndio maana kuna dua za kinga, kuna dua hata ukitaka kuingia ndani, kuna dua unapotaka kuvaa nguo, kuna dua ukitaka kumwingilia mke wako, kuna dua ukitaka yani kila unachotaka kukifanya kuna dua, ukitaka kulianzisha jambo, yani kila unachotaka kukifanya kuna dua. Zile zinakuwa dua au alwiqaya, mfano wake zinakuwa ni kama dua za kinga ya kukukinga na jambo fulani lisiweze kutokea. Light kama itatokea basi litatokea katika hali kubwa kama ile. Ninaye sahibu yangu mmoja jana nilikuwa nazungumza naye katika maeneo ya Moshi, ananiambia wallahi shekhe, kweli kabisa mimi nimeona faida hii dua ya safari. Anasema kuna siku nilipanda gari, nimekwenda na ile gari kufika mahala Nilikasahau kwamba mimi nikakumbuka kwamba sikusoma dua. Basi ile namaliza tukisoma dua ya safari, inatokea gari inatukosa kosa vibaya mno. Nafsi yangu moja kwa moja ikaniambia hapa ni ile dua. Yani kama sio ile dua basi ilikuwa tena tunakwenda kufanya mambo mengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atatupitisha salama katika dua kama hii ambayo tutaisoma. Kwa hiyo nimetaka kutoa angalizo hilo ili watu wajue kwamba dua hii unaisoma katika misingi gani. Ni muhimu sana ukaisoma, na sio unapopanda kipando, hata unapotembea kwa miguu barabarani kuna mambo mengi pia. Unatembea kwa miguu, kuna magari unapishana nayo, kuna gari nyingine huwa zinaacha njia zinakuja kuvamia watu, kuna gari zinakatika breki, kuna zinafeli breki, kuna pikipiki, kuna nini, kuna vitu vingi. Kwa hivyo ukijiona tu unakwenda safari, unaanza kusoma ile dua kutokea nyumbani, alafu unaingia kusoma hii dua ya safari, kumwomba Mungu aipeleke salama safari yako. Dua yenyewe ni ipi? Dua yenyewe ni hii hapa ambayo naileta kwako katika lugha nyepesi ya Kiswahili. Tumeitoa mahala, tumeikuta mahala imeandikwa kwa Kiswahili, tukaona bora tuilete hapa na nyinyi mpate kufaidika nayo. Dua yenyewe ni hii hapa. Dua ni hii, dua ya safari. Anasema hadithi ya Abdillahi ibn Umar radhiallahu anhu. Hadithi hii imepokelewa na Abdillahi ibn Umar. Abdillahi ibn Umar ni mtoto wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Imepokelewa kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishapanda juu ya ngamia wake na kukaa sawasawa juu ya mgongo wake kwa ajili ya safari, alikuwa akisema hivi. Yani Mtume sasa alikuwa akipanda juu ya ngamia anataka kuanza safari, alikuwa anasema hivi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Alikuwa anakabirullah mara tatu. Kisha anasema hivi: Subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirri wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarina hadha wa ati anna bu'dahu. Rabbi yassir wala tu'assir aunaka ya mu'in. Allahumma anta sahibu fi safar wal ahli wal khalifatu fil ahli. Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli. Allahumma inna na'udhu bika min wa'thai safar wa ka'batul manzar wa su'il munqalib fil a'mali wal ahli wal walad. Kisha huwa anasema, kisha utasema ya salam, ya salam, ya salam mara 63. Ukifika ile mara 63 utasema salimna wal muslimin au salimina wanasi ajma'in. Ikapokewa na Imam Muslim, ikapokewa na Imam Daud, ikapokewa na Imam Nasai, ikapokewa na Imam Ahmad. Haya ndiyo maneno ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema anapokuwa anataka kwenda safari yake. Yanasomeka hivi katika lugha ya moja kwa moja, tukiisoma katika moja kwa moja kuiunganisha, anasema hivi: Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Hebu tusema na wewe kidogo nifuatishe. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirri wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarina hadha wa ati anna bu'dahu. Rabbi yassir wala tu'assir aunaka ya mu'in. Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli. Allahumma inna na'udhu bika min wa'thai safar wa ka'batul manzar wa su'il munqalib fil a'mali wal ahli wal auladi. Ya salam, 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 sallimna wal muslimin wa ya salam sallimna wan nasu ajma'in. Ukishasema namna hiyo tayari umeshaisoma ile dua yako ya safari. Hapo safari yako inaweza ikaanza kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Lakini maana ya maneno haya, kuna wengine hawawezi kusoma Kiarabu, waweza kusema hata kwa Kiswahili tu. Mwenyezi Mungu anasikia lugha zote, ila anapendezwa na lugha ya Kiarabu. Utasema hivi, maana yake kwamba ametukuka Mwenyezi Mungu, au maana yake ni kwamba ametukuka Mwenyezi Mungu aliyetishia haya, na tusingeliweza kutenda haya wenyewe, na bila shaka sisi tutarudi kwa Mola wetu wote. Subhanalladhi sakhar lana hadha, ametukuka Mola ambaye ametusakhirishia, ametufanyia wepesi haya. Subhanalladhi sakhar lana hadha wama kunna lahu muqrinin, tusingeliweza kuyafanya haya isipokuwa ni sote tutarudi kwa kutenda wenyewe, hatujaweza, na bila shaka sote tutarudi kwake. Wa inna ila rabbina la munqalibun, na kwa Mola wetu tutarudi. Mola wetu tunakuomba, Allahumma, Allahumma, ndio ile Mola wetu tunakuomba, hawini alaina, utusaidie katika safari yetu hii, albirri wa taqwa, wema na ucha Mungu, tuwekee sisi, au tunakuomba utupe katika safari yetu hii, utupe wema na ucha Mungu. Yani unajua kuna watu wanaposafiri huwa hawapendi kuswali, hawafanyi ibada. Ziko swala za safari, lakini wengine hata hizo pia hawaziswali. Sasa tunamwomba Mungu atupe tu tunapenda kufanya ibada, tuwe tunapenda kufanya ibada. Lakini wakati tunaendelea kupenda kufanya ibada, tumuombe Mwenyezi Mungu katika kila kitu kiweze kwenda katika mstari anaotaka yeye. Kwa kwanza tumuombe Allah atuwezeshe sisi kuweza kufanya ibada. Mwenyezi Mungu amesema tumuombe tuweze kufanya ibada. Ndo Allahumma hauna alaina safarina hadha albirri wattaqwa wal amali, na utuwezeshe kufanya matendo yaliyokuwa katika matendo mazuri. Halafu tunasema Rabbi yassir, Mungu tufanyie upesi, wala tuasir, wala usitufanyie uzito. Tufanyie wepesi wala usitufanyie uzito. Allahumma, e Mola wetu, tufanyie wepesi safari yetu hii na utupunguzie umbali wake. Kwa hiyo waweza kusema kwa Kiswahili, hebu tuseme kwa Kiswahili moja kwa moja. Ametukuka Mwenyezi Mungu aliyetutiishia haya, na tusingeliweza kutenda haya wenyewe, na bila shaka sisi tutarudia kwa Mola wetu. Mola wetu tunakuomba utupe katika safari yetu hii wema na ucha Mungu, na katika matendo utakayoyaridhia. Mola wetu tufanyie wepesi safari yetu hii na utupunguzie umbali wake au masafa yake. Mola wetu uwe pamoja nasi katika safari hii na uwe mlinzi kwa watu wetu tuliowaacha majumbani mwetu. Mwenyezi Mungu tunajikinga kwako kutokana na shida za safari, na utuepushe kuona vitu vibaya vyenye kuchukiza nafsi zetu, na utuepushe kurudi vibaya au marudio mabaya katika mali zetu na watoto wetu. Amin. Ukisema hivyo, safari yako itakuwa sasa rasmi, unaweza ukaianza safari na inshallah Mungu atakuwa pamoja nawe. Tumuombe Mungu kwa siku ya leo, Kila msafiri kwa siku ya leo Mungu amfikishe salama. Kila msafiri kwa siku ya leo Mungu amfanyie wepesi katika safari yake. Hii ni ABALQAASIM Online TV na mimi niliyokusomea kisa hiki naitwa Sheikh ABALQAASIM. Namba zangu za simu ni 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Karibuni sana katika kituo chetu cha dua na tiba mbalimbali za kisunna, kinapatikana pale Mbagala Kipati. Ukishuka pale Kipati utaulizia tu kwa ABALQAASIM Dua Center ni wapi, utaletwa moja kwa moja. Karibuni sana wadau wetu, tunazo dua tunafanya bure. Dua ni Jumamosi na Jumapili na Jumatano na ni bure kabisa. Yaani ukifika pale utafanyiwa dua bure, utakwenda zako Jumapili na Jumatano. Jumapili ni kusachi maradhi makubwa makubwa yaliyoshindikana, ambao hospitali umekwenda labda hayaonekani, tunayasachi wajue ni maradhi gani hayo yanakusumbua. Kama ni ya kijini au kishetani tunakusaidia pale pale inshallah, kwa uwezo wa Allah tunayaondoa. Lakini Jumatano ni kuomba riski. Watu walikuwa na maisha magumu, kwa nini hali zako ngumu? Kwa nini kila unachokifanya kiendi? Jumatano tukutane pale Kipati, tutafanya dua kama hizo na sasa kwa watu mbalimbali. Asantum wa jazakumullahu khaira.